Since day one mimi nimeona Mayele katika mechi ya Ngao ya Jamii. He scored against Simba. Na nikwambie tu kitu kimoja, it's not about Mayele peke yake. Young Africans iko na bashi ya wachezaji ambao ni well experienced, wachezaji ambao wametoka katika mataifa mbalimbali, well experienced, au kina Fiston, kina Juma, kina nani ambao wakucheza, kina Saido. Sio kwamba unaweza kuona kama age imesogea kina Aucho, but experience matters most. Wamekuwa na experience ya kutosha sana. Sometimes the team is not playing well, haichezi vizuri, lakini kwenye mazingira ambayo unayaona wanaweza kuamua game kwamba sasa tunafanya kitu fulani, wanafanya then wana relax, ile game inakuwa imemalizika, wanakuwa wanakwenda sasa, wanajua tayari sisi tushamaliza, nafasi imeshapatikana, tupata alama tatu, tunakwenda kupumzika. Mayele as Mayele peke yake is very good player to me. Naweza kusema kwamba bado ni mchezaji ambaye ataendelea kuwasumbua sana mabeki kutokana na experience yake, akili yake ni ya juu sana. He's not a player ambaye anakaa sehemu moja, he's a player ambaye anatembea eneo kubwa la mchezo, lakini sometimes unaweza kuona kama umemzima kwa dakika 25 30, muda mfupi tu you can see Mayele, unamuona wakati gani goal, nyavu zinatikisika, ndio hivyo. He's a player ambaye anajua akae sehemu gani, sio? Umeelewa? Leo unaweza lakini mpita kidogo, even a inch kidogo tu kuweza kutoka nje, lakini he is very good player. Na bahati mbaya nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana sasa hivi defenders wameanza kumpania sana, na matokeo yake leo hakumaliza game kwa sababu nadhani wamemgonga gonga sana. Without kufanya hivyo ni mchezaji ambaye atakuadhibu. Asante sana.
Kidogo kumalizia.